Alisimama juu ya mimbar. Hichi kisa wallahi nikikihadithiaga mimi naliaga, na nimekihadithia siku nyingi sana, na siku ambayo natoa kisa hichi, Sheikh Nasr Bachu Allah amrahamu amlaze pahala pema peponi, aliswali katika msikiti wangu wa Vetenari, alikuwepo pale. Kisa cha Sayyidina Uthman ibn Affan. Sayyidina Uthman ibn Affan, Bwana Mtume alisimama juu ya mimbar. Kulikuwa na mapigano baina ya Waislamu na Makuraish. Jeshi la Mtume Muhammad walikuwa watu 30,000, wanajeshi 30,000. Waislamu hawana silaha, hawana yale mavazi ya kuwakinga na mapanga yale yanaitwaje yale, ngao zile hawana. Wanajeshi watatu wa Mtume anapanda ngamia mmoja, wakati wenzetu kila mmoja na ngamia wake na silaha zake. Mtume akasimama mimbarini akatangaza pepo, akasema man jahaza jaisha al-usrati falahu aljanna. Leo nataka nitoe dhamana, ahadi ya pepo, atakaye liandaa jeshi hili kwenye kipindi hichi kigumu, huyo atapata pepo. Nani yuko tayari kuwabeba wanajeshi wa Kiislamu hawa? Wako 30,000. Akawanunulia wote silaha na ngao na kila mmoja na kipando chake. Katika maswahaba mabilionea, Uthman ibn Affan alikuwa na pesa chafu sana, lugha ya mjini pesa chafu anaita. Uthman ibn Affan katikati ya hutuba ya Ijumaa akanyanyua mkono akasema, Rasulullah, niachie mimi wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamnyoshea kidole. Hebu sikiliza maneno mazito haya. Mtume ananyosha kidole, anamsemesha Allah, kisha anamnyoshea kidole Uthman, asema Allahumma, e Allah, inni raditu an Uthman farda anhu, mimi leo nikifa nimekushamridhia huyu, kashapata baraka zangu na dua zangu, na wewe nakuomba umridhie. Dua zito. Mtume anamwambia Rabbi, hata leo nikifa, katika maswahaba ambao moyo wangu uko radhi kabisa na wao ni Uthman, na wewe nakuomba umridhie, kwa mambo makubwa aliyofanya katika Uislamu. Uislamu wakati mwingine unahitaji mali, na mali ina nafasi kubwa. Bila ya mali msinge swali kwenye msikiti mkubwa kama huu. Na bado ninakwambieni mna mtihani, mnapaswa mnunue jenereta kwa ajili ya msikiti huu.